Diwani wa kata hii ananifahamu, nilimuuza mimi na mimi ndo nilimshauri awe diwani wakati ule yupo Chadema, wakati ule anaendesha guta. Nikasema wewe ni mrefu, ni toro, usije ukavunjika kwenye guta, njoo kwenye siasa. Lakini zimemnogea sasa, amekuwa bonge la papa, amekuwa gwiji sasa, amekuwa fisadi, amekuwa mbadhirifu, jeuri, mtengeneza mitasari ya ujanja ujanja, na alijisahau akadhani hatutakuwa tena na mikutano. Kwa hiyo akawa anaongoza kwa mazoea na kupiga Mission Town, anauza viwanja na anabadilisha mitasari, ujanja ujanja wa hapa na pale, kushirikiana na wenye viti wasiokuwa na maadili, wajumbe ambao wanakula hata uji wa mtoto. Sasa nakwambia kama sio msikivu umekuwa kenge, make kenge umpige mpaka toke damu masikioni ndo anasikia kwamba sasa napigwa. Sasa nakuwa kwa mkurugenzi, najua unasikia hili, watu wanalalamika, issue zinaishia kwa mkuu wako wa idara wa ardhi, kwa Nyato. Maliza hii issue, na usipomaliza tutaraise kwenye mikutano hii ya katikati ya mji. Mtatueleza ni kwa nini mmebinafsisha kiwanja cha Sokoine pale, mmewapa wafanyabiashara wawili, mnajiita mmepangisha. Ndio athari na hasara ya kuwa na madiwani wa chama kimoja ambao kwenye kabineti yao hakuna naye hoji. Uwanja wa Sokoine pale ambapo alikuwa anahutubia mchungaji Bonke, mmeenda kubinafsisha, mmewapa wafanyabiashara wawili ambao siwataji majina japo tunakutana mjini, mtawapaje eneo la wananchi? Alafu mnasema tumewapangisha, wamepita kisheria. Kwa nini hamkunipangisha mimi? Kuna rushwa. TAKUKURU mko hapa, fuatilia hii issue. Kama hamuwezi, kuanzia mkutano huu tutachanganya Ibra na uwanja ule mliobinafsisha nyie pale. Mkurugenzi, wewe ni mwanasheria, tizama hili kwa kina. Kama huwezi, sisi hatuna cha kupoteza.
Niambie.
Mimi sio mtumishi kwamba utanikata sijui per day sijui nini. Mimi siko hivyo. Sisi utatukuta tu majukwani na hatujakonda, ukitizama matumbo chumba na sebule, wala hatuna tabu. Tutakubamiza black and white. Mikutano hatukufanya miaka 7. Nchi hii kupitia CCM wamefanya ubadhirifu mkubwa mpaka tuliowaamini. Mmeongea vizuri, upinzani kwenye nchi sana nyumbani ambako kuna majambazi na wezi. Ukifuga mbwa anakusaidia sana baba mwenye nyumba. Wapinzani ni watchdog. Leo tunazungumzia sisi ubadhirifu wa taifa hili. Juzi CAG amezungumza jinsi mawaziri wanavyoiba fedha kwenye taifa hili na wanapeleka China madora. Lakini mlipofungulia mikutano hii, Rais, tunakupa nafasi ya kujua jinsi ambavyo uwizi umekuwa mpana kwenye taifa hili. Ukizuia upinzani kama alivyokuwa anafanya mwenda zake, ndio ubadhirifu huu wanaofanya madiwani wa kina Ibra. Kwanza alipita bila kupingwa, hana hasara na ninyi. Huamini brother? Kama huamini, alikuwepo mbishi diwani Kapunga, tulimtengenezea operation Tundo, tulimtengenezea operation Tundo pale. Leo anapiga debe kutoka Umea, anapiga debe. Wewe utakuwa sembuse brother, na hiki kiwanja unarudisha sasa, sijui utakakozitoa, utafilisika mara mbili na utakuwa tu muuni unayerudi tena kuendesha guta. Kama huamini unabisha, twende kazi. Hii ndiyo Chadema. Tunakugongea pale sokoni, tunakugongea mwisho, tuone wale ambao umesema msiende kwenye mkutano wa Chadema kama hawatakuja, watakuja tu kusikiliza. Tutakugeuza kachapati, tunakanga upande huu, tunakanga. Sisi hatuna cha kupoteza, sisi ni kugonga mawe tu, ni kugonga mawe tu, ni kugonga mawe tu. Haiwezekani machifu wamerelease kiwanja kijengwe zahanati, wewe ndo mjuaji sana na hujui kwamba na wewe ni mgonjwa wa kesho. Una kiburi cha uzima na kuendesha tu Toyota, unaona hata siku moja hutakuja uugue. Ndio maana hujui umuhimu wa kituo cha afya. Maana tunataka tujenge mzima wa leo, mgonjwa wa kesho. Nikisema nyosheni hapa kidole, wangapi ambao hawajawahi kuumwa? Hakuna ambaye anaweza anyoshe kidole. Binadamu yoyote mliopo hapa kwenye mkutano ambaye toka kuzaliwa kwake hajawahi kuumwa, nyoshe mkono. Kuumwa ni sehemu ya maisha. Unapohujumu eneo la kujenga kituo, wazee, Sio mtakapomuita ninyi wachifu mumchekelee, mwambie rudisha zile fedha. Na uliyenunua eneo hili brother, kama ni wewe Mwakasore brother, sijui ni nani, umepigwa changa lile wanalosema ka pesa. Chadema tunaenda kuchukua kata hii. CCM muwe mnataka, muwe hamupendi, muwe mnaruka kichura, muwe mnakimbia, muwe mnatabasamu, muwe mnalia, iwe giza iwe ukungu uwe mchana, uchaguzi ukiitishwa pata hamuokoti hata mjumbe mmoja. Tunawagonga oshi kuanzia wajumbe mpaka mbunge. Sisi Chadema tumetawala miaka 10 hapa ubunge, kwa hiyo usemi ni kitu kigeni, hapana. Na tulianza swaga wakati ule watu tunahutubia mawe, tuligonga na mheshimiwa Mpesa, sio Mpesa alikaa chini tukapita. Sasa tulia, hujawahi kukutana na siasa ngumu dada, ndio maana unaimba taarabu. Hujakutana na siasa utalia nyumbani, kila ukimwona mmeo utamchukia mpaka bwana wako. Unasema naongea Chadema ni wanaume. Haiwezekani, hamstuani, sio kwamba hamjui. Mkurugenzi muite kesho, diwani muulize. Maana nasikia kule kwa Nyato, mkuu wa ardhi Nyato brother, nafikiri utanisikia hapa. Kama unadhani swala la siasa tutalimalizia hapa, tutagonga Kabwe pale kwa Masera, tunaizungumzia siasa na kiwanja hiki. Tunagonga Mabatini, tunagonga Iunga, tunagonga Iremi, tunagonga, tunazungumzia kiwanja hiki mpaka mzae kweupe mchana saa 8, upate ujauzito saa 4, saa 8 uchungu, 12 umezaa Ibra, ndio utajua Chadema maana nini. Hatupigi mkutano kukusema hapa ikawa mwisho, mpaka tusikie mmeshamalizana, mmerudisha fedha na wananchi, na nyie mnazubaa, mwageni mawe hapa, mnasubiri nini? Hiki kiwanja cha wananchi mnasubiri nini? Mnasubiri agizo la Ibra? Wekeni tipa sasa, nalalamika mwanze naye huyo. Akisema sijauza, mnashindwa kupata tipa, angalau zilete mawe tipa 10. Anayelalamika mwanze naye hapo. Yaani nyie mjini Isyesye wanapigwa iPhone Kenya na nyie mpigwe town hapo? Haiwezekani. Alafu shule Ilomba, tulifikiri mnauza kiwanja cha shule, mnataka karabati shule Ilomba, na wenyewe hawajakarabati. Una mega sehemu ya kuchezea watoto uwanja, unauza viwanja, halafu karabati mpaka hata choo umeshindwa kukarabati chini ya uongozi wako. Tulikuombea kura, mimi ndo nilisimama pale, tukawa tunamgonga yule diwani wa CCM wakati ule. Wananchi mtasamehe sana, tulifikiri Ibra ni kijana mrefu yuko super, ataongoza kwa haki na uwazi. Unaenda mtaa wa RRM unasema Mwantengura wamekubali, kumbe Mwantengura hawajakaa. Unaenda mtaa mwingine unasema RRM wamekubali. Hakuna ambaye apigi madiri, hata mimi napiga madiri, lakini madiri mengine meupe kama haya sana kula kasa mwenye sumu. Hakuna ambaye apigi madiri nchi hii, lakini piga madiri matakatifu. Kwa ndugu zangu, mimi